Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wananchi, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha baada ya miradi hii kukamilika na kuanza kutumika, tutunze miundombinu hii iliyojengwa kwa gharama kubwa ili iweze kudumu kwa muda uliotarajiwa. Aidha, naelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi, ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo mkurugenzi, hapa una kazi na una wajibu, wewe pamoja na timu yako. Lengo na madhumuni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuteremsha mabilioni yote haya kuja kufanya uwekezaji mkubwa katika miradi hii ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira bora, anatengeneza mazingira ambayo Watanzania wa Kigoma watapata uchumi unaokua kwa kasi. Kwa hiyo mna jukumu la msingi kusimamia wajibu wenu wa kuhakikisha pia na ninyi mnasimamia ukusanyaji wa mapato, kwa sababu mapato haya ndiyo tena yanaenda kufanya uwekezaji katika maendeleo, na maendeleo haya ndiyo yataenda kuwanufaisha wananchi hawa. Ndugu zangu wananchi, naomba sasa nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, naomba niendelee kusisitiza maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na kwa Mtendaji Mkuu wa TARURA kwamba wahakikishe utekelezaji wa mikataba hii unafanyika kwa ufanisi mkubwa ili kuendelea kujenga imani kwa wabia wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hasa hususan kwenye mradi huu wa TACTIC. Na kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, wote mtatusaidia katika eneo hili. Lakini niendelee kutoa maelekezo kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mkandarasi wa miradi hii. Kwanza, namwelekeza mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa haraka na inakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba na mpango kazi uliokubalika, ili wananchi wa Kigoma Ujiji waanze kunufaika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita imewekeza katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini naomba niendelee kutoa maelekezo kwa mtaalamu mshauri. Mtaalamu mshauri uhakikishe kwamba mikataba hii iliyosainiwa leo inasimamiwa kikamilifu kwa kushirikiana na TARURA na ofisi ya mkurugenzi ili ikamilike ndani ya muda uliopangwa, lakini katika ubora uliokubalika ili thamani ya fedha ionekane. Lakini niendelee kutoa maelekezo kwa wakurugenzi, ikiwemo mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, kwamba mkurugenzi usimamie kikamilifu utekelezaji wa mradi huu wa miradi hii kwa kutumia rasilimali watu na vifaa vilivyopo katika halmashauri. Na maelekezo haya yanaenda kwa wakurugenzi wengine katika manispaa na katika majiji ambayo yana mradi huu wa TACTIC.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wa TACTIC ni mwendelezo wa miradi ile mingine ya ufadhili kutoka Benki ya Dunia, na tulikuwa na miradi miwili hapo awali. Kuna mradi ule unaitwa Urban Local Government Strengthening Program, lakini pia tulikuwa na mradi mwingine unaitwa Tanzania Strategic Cities, ambayo huu wa Tanzania Strategic Cities ndio ulitekeleza baadhi ya miradi katika mkoa wa Kigoma na ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi ule. Na ule mradi wa Tanzania Strategic Cities ulifanikiwa kujenga barabara kilomita 9.8, lakini pia tulijenga mfereji wa maji, mifereji ya maji yenye jumla ya urefu wa kilomita 8.6, lakini tulijenga dampo la kisasa kwa ajili ya kuhifadhi na kutupa taka pale. Lakini pia tulijenga stendi kuu ya mabasi pamoja na facilities zingine. Sasa huu mradi ulipokwisha wenyewe ulitekelezwa katika halmashauri 26. Sasa hivi tuna mradi wa TACTIC ambao unakwenda kutekelezwa katika halmashauri 45. Na jumla ya gharama za utekelezaji wa mradi huu wa TACTIC ni dola za Marekani milioni 410 ambao ni sawa na 1.107, yani trilioni 1 na bilioni 107. Mheshimiwa Naibu Waziri, lengo kuu la mradi wa TACTIC ni kuboresha usimamizi wa ukuaji wa miji pamoja na kuziwezesha halmashauri za miji na majiji kutoa huduma bora kwa wananchi. Na mradi huu uko katika sehemu tatu. Ya kwanza ni ujenzi wa miundombinu mbalimbali zikiwemo barabara na miundombinu mingine kulingana na vipaumbele vya halmashauri husika. Lakini pia kuna kuimarisha usimamizi wa uendelezaji wa miji, yani urban planning, management and development control. Lakini tuna swala la tatu ambalo ni kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa halmashauri husika. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu kama nilivyokwisha kusema unatekelezwa katika halmashauri 45 na zimegawanywa katika makundi matatu. Hizi halmashauri 45 zimewekwa katika makundi matatu kwa maana ya Tier 1, Tier 2 na Tier 3, lakini pia zinajumuisha majiji matano, manispaa 16 pamoja na miji 24. Kwa haraka naomba nitaje miji ambayo inakwenda kutekeleza mradi huu, na mji wa kwanza ni mji wa Arusha, maana jiji la Arusha, kuna Dodoma, kuna Geita, Ilemela, Kahama, Kigoma Ujiji, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Songea, Sumbawanga na Tabora. Lakini kwa taya ya pili tuna Babati, Bariadi, Bukoba, Iringa, Kibaha, Korogwe, Lindi, Moshi, Mpanda, Mtwara, Musoma, Njombe, Singida, Shinyanga na Tanga. Na kundi la tatu lina miji ya Bagamoyo, Bunda, Chato, Handeni, Ifakara, Kasulu, Kondoa, Mafinga, Makambako, Masasi, Mbinga, Mbulu na Nyamba, Newala, Nzega, Tarime, Tunduma na Vwawa. Kwa jumla ni miji 45 na ndio miji tulionayo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, miji tulionayo katika nchi yetu ni hiyo miji 45. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niseme kwa ufupi miradi ambayo sasa inakwenda kutekelezwa katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Tunao tayari contractor ambaye anaendelea katika package ya kwanza na yeye anafanya kazi za ujenzi wa barabara. Kuna barabara ya Wafipa Kagera yenye kilomita 2.43, lakini tuna barabara ya Bangwe Burega kilomita 7.08, tuna ujenzi wa mtaro wa Bangwe mita 680, tuna ujenzi wa mtaro wa Burega kilomita 1.04 na ujenzi wa mtaro wa Rutare kilomita 1.28, ujenzi wa mtaro wa Mlole mita 480, ujenzi wa mtaro wa Bushabani mita 580, tuna ujenzi wa mtaro wa Mji Mwema mita 890 na ujenzi wa mtaro wa Katonyanga mita 480. Mpaka sasa mkandarasi amekamilisha asilimia 44 za utekelezaji na gharama za mradi kwa ujumla ni bilioni 29 milioni 813 388 456 na senti 50. Hii ni package ya kwanza ambayo tayari tulishampata mkandarasi mwenye anayekwenda kwa jina la CRJE kutoka China ambaye tayari yuko katika utekelezaji wa mradi. Sasa leo tunakwenda kusaini mkataba wa awamu ya pili, yani package 2, ambayo itahusisha ujenzi wa masoko mawili, soko la Mwanga, nadhani ndio hapa ambapo tulipo leo, pamoja na soko la samaki la eneo la Katonga.
Mkandarasi aliyepatikana kwa kazi hii anaitwa Asabi Company Limited ambaye ameungana na kampuni inaitwa Pioneer Builders Limited. Gharama za mradi ni bilioni 16 milioni 495 359 na 710.27. Mkataba huu unategemewa kutekelezwa kwa muda wa miezi 12 kuanzia tarehe 15 Novemba mwaka 2024.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.